Thanksgiving sacrifice you weke pamoja na tithes. We are not taking another offering. You add mpaka tithes hapo. Sema thanksgiving offering this much, tithe this much, so that we don't do a lot of giving.
Utaiandika pamoja na fungu la 10 na kisha sadaka zote pamoja.
Familia ya Baba Mwangi iko hapa. Fanya mkono hivi, kila mtu mkono, so that you prosper the more you are coming before God. Prosper in all what you're going to do.
Ukafanikiwa kwa kile kitu ambacho unafanya, fanikiwa kwa kile utafanya, fanikiwa kwa chochote utafanya.
Prosper in all what you're going to do. Prosper in all what you're going to do. Prosper in what you're going to do. Find favor.
Ukaweza kupata kibali, upate pesa,
Find a lot of money. Buy vehicles.
ukaweza kununua magari na kujenga maboma yenu katika jina la Yesu Kristo.
Build your own homes. In Jesus' name. You're blessed. Wekeni your sacrifice huko. Okay, the Wafulas are here. Haya, to separate kidogo, the Wafulas wakae katikati. The parents. Wacha parents wakae katikati. Watoto hivyo. Toa watoto hapa. Wafulas hapo. Like that. Like that. Kuja hapa. Toto, push a little bit that way. Yes, like that. Weka mikono hivi. Okay. Prosper, you know what you're going to do.
Ukafanikiwe kile kitu ambacho utafanya.
God protect you, perfect health.
Mungu akaweza kulinda kukupa afya njema.
Prosper with money and riches.
Fanikiwa na utajiri.
Let's hear like Nabal
Acha tusikie kama Nabali.
that this family is blessed.
Tusikie kama Nabali imebarikiwa, familia hii iko na kibali.
This family is favored. As you come before God,
Unapokuja mbele ya Mungu
may you have peace.
ukaweza kupata amani, ukaweza kupata kufanikiwa, na ukaweza kuwa familia moja ambao watu wataangalia
May you have prosperity. And may you be one family that people will look up to and call them blessed of God.
na kuwaita wabarikiwa wa Mungu.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, you are blessed and prosper in Jesus' name.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Hiyo maombi ukifanyia hivyo hata shetani anapotea, hata Kakamega hawezi hata kimbia. This is the CS. Prosper in what you're going to do. God protect you.
Ukafanikiwe na kile ambacho unafanya.
No sickness again.
Hakuna magonjwa tena.
No calamity again. Anointing to recover mercy with speed in Jesus' name. You are blessed. Perfect health.
Umebarikiwa na afya njema, ukaweza kuangaza.
Shine. May God be with you, watch over you,
Mungu akaweza kuwa nanyi na kuweza kuongoza.
and may He open doors for you to go and stay in America. You are blessed.
Umebarikiwa.
You are blessed.
Umebarikiwa.
You are blessed and prosper.
Umebarikiwa.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Na ukaweza kufanikiwa. Jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Haya. The Reverend's family is here. Sawa. Haya, kuja hapa. Tini, kuja hapa. Wacha wewe kae hapa. Katikati hapo. Like that. Wekeni mikono hivi. You're blessed.
Umebarikiwa.
You will never be put to shame.
Hautawahi aibika.
You will see prosperity come.
Utaweza kuona mafanikio.
Your dreams will be fulfilled.
Ndoto zako zitatimizwa.
May God open a door for you to live in a foreign country like Daniel, Shadrach, and Meshach.
Mungu akufungulie mlango. Ukaweza kukaa kwa nchi ya ng'ambo kama Danieli, Shadrach na Meshach.
May God bless you.
Mungu akubariki.
May you live in peace.
Ukaweza kukaa kwa amani.
May you have no sicknesses that keep attacking you.
Ugonjwa yasiweze kukutana nanyi.
In the name of the Father, in the name of the Son, and the Holy Spirit, you are blessed.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
And also Reverend is blessed abroad in Jesus' name.
Umebarikiwa. Amina.
Mbarikiwe. Haya. Unasema nimerudi tena. Haya, sawa sawa. Caro, you come back again, you're blessed.
Umebarikiwa sana.
This family is blessed, protected by God.
Familia hii imebarikiwa, imelindwa na Mungu.
Manuel blessed.
Emmanuel umebarikiwa.
Become a great engineer in Jesus' name.
Utakuwa injinia mkuu katika jina la Yesu Kristo.
Become a great engineer in Jesus' name.
Utakuwa injinia katika jina la Yesu Kristo.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Oh, it's been a long time. Hawashakuwa. So Purity, you're here. God bless you so much. Toto, fanyeni hivi. Fanyeni hivi mikono. Okay, Toto, you're blessed.
Umebarikiwa.
You're blessed of God.
Umebarikiwa.
You will see prosperity in future.
Utaona kufanikiwa maisha yajayo.
You will do well in school.
Utafanya vizuri shuleni.
You will have great careers.
Utakuwa na career nzuri sana.
You will shine and become arrows in a quiver for your parents.
Utaweza kung'aa kwa sababu ya wazazi wako.
Purity, you're going to do very well.
Watoto wako watafanikiwa.
Shine.
Wacha wakang'ae.
May God completely heal you and give you perfect health.
Mungu akaweza kukuponya na kukupa afya njema.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, you are blessed.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, you can go and sit. Haya, good.
Tukuje the Kevins. Haya. Kuja, kuja, kuja hapa toto. Toto kuja hii side. Kuja hii side. Kuja, wacha kae hapo. Hataki kutoka kwa mama. Haya, do like this. Fanya hivi. You are receiving a blessing. This is very important.
Unapokea baraka na hii ni kitu ya muhimu.
Toto, you are blessed.
Umebarikiwa.
We are praying for perfect health,
Tunaomba afya njema
that you will be healed fully
ya kwamba utapona kabisa na ukaweze kupona kabisa.
and recover. Next year, things will change for you.
Mwaka ujao mambo yatabadilika.
You will not go through the same pain that you have gone through this year.
Hautapitia machungu tena ambayo umepitia mwaka huu.
You will have a year of peace.
Utakuwa na mwaka wa amani.
You will prosper.
Utaweza kufanikiwa.
You will not struggle fulfilling your dreams.
Hautang'ang'ana kufikia ndoto zako.
You will shine.
Utaweza kung'aa.
You'll be protected.
Utaweza kulindwa.
Your house will have a lot of visitors
Nyumba yenu itakuwa na wageni wengi,
because you're going to be very busy
maana utakuwa na shughuli nyingi katika mambo mengi.
in a lot of activities. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit, this family is blessed.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Go and prosper and do very well in Jesus' name.
Familia hii imebarikiwa.
Aya. The Gitongas, Wagushu, all of them are here. Wow. It's a huge family, this one, eh?
Hii ni familia kubwa.
Aya, mchungaji, kuja hapa. Steve, acha mambo ya Gen Z kidogo. Aya, so do your hands like this.
Kanyosha mikono yenu.
You'll be called blessed of God wherever you shall go.
Mtaitwa mbarikiwa mahali popote utaenda.
You'll be called the favor of God wherever you shall go.
Utakuwa mwenye kibali mahali utaenda.
You will hold dollars and sterling pounds.
Utakuwa na dollars na sterling pounds.
You'll have a lot of money and prosperity.
Utakuwa na pesa nyingi na kufanikiwa.
You'll be called a great doctor in future in Jesus' name.
Utakuwa daktari mkuu wa miaka ijayo katika jina la Yesu Kristo.
Become a doctor in Jesus' name. You'll prosper. You know what you're going to do.
Utafanikiwa katika kila kitu ambacho unafanya.
Excel in school.
Utafanya vyema shuleni.
And may God open for you local doors and international doors.
Mungu akufungulie milango ya ndani na ya nje.
You'll prosper
Utafanikiwa
and God will settle you.
na Mungu ataweza kusettle.
Next year may you be settled in Jesus' name.
Mwaka ujao wacha ukaweze kusettle katika jina la Yesu Kristo.
You will prosper and God will make you happy
Ukafanikiwe na Mungu atakufanya mkaweze kuwa na furaha.
and God will fulfill the desire of your heart.
Mungu akakutana na mahitaji ya moyo wako.
May next year be a year you're going to be celebrated.
Mwaka ujao utaweza kuselebratiwa.
You will prosper some, do very well, fulfill your dreams and visions,
Ukafanikiwe sana. Wacha ndoto zako zikaweze kutimia.
and may you never struggle in life.
Na usiwahi ng'ang'ana katika maisha.
In the name of the Father and of the Son, this family is blessed, and the Son and the Holy Spirit go with the blessing, prosper in all you're going to do.
Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Endeni na baraka.
See the hand of God in a pathway all throughout next year.
Oneni mkono wa Mungu kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Unless mnataka mambo mengine tumalize hawa kwanza. Watu wakija hapo wataki kutoka. Haya, karibuni. Jennifer. Who is this? Huyu. Hey. I didn't know she's very committed.
Amejitoa kabisa kutumikia Mungu.
Nakachukuanga kama ka hillside. Kumbe she's your daughter. She's doing very well, by the way.
Anafanya vyema zaidi.
She will go very far. This one will make you proud one day.
Huyu atakufanya ukaweza kufurahia siku moja.
Weka mikono hivi. Weka mikono hivi. Weka mikono hivi.
Kanyosha mikono yenu.
You are not alone, Jennifer. God is with you.
Na uko peke yako Jennifer, Mungu ako nawe.
And God is watching over you.
Na Mungu anakuangalia.
And God will protect you.
Na Mungu atakulinda.
And God will prosper you.
Mungu atakufanikisha.
And you will lack nothing.
Hakuna kitu utakosa.
You'll be provided.
Utapewa kila kitu.
I pray that you shine in school.
Naomba ukaweze kung'aa katika shule.
And I pray that you become very bright.
Na ukaweze kuwa mwerevu zaidi.
God will make you access the riches
Mungu atakufanya ukaweze kufikia utajiri katika miaka ijayo.
in future. And you're going to become great.
Na utakuwa mtu mkuu.
You're going to become great.
Utakuwa mtu mkubwa.
You'll be blessed.
Utabarikiwa.
You'll be protected.
Na utakuwa umelindwa.
Shine all the days of your life.
Uking'aa katika maisha yako yote.
And next year may you sing a new song.
Wacha mwaka ujao uimbe wimbo mpya katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. This family is blessed and protected.
Na familia hiyo imebarikiwa na kulindwa.
Nancy, karibu. Haya. Wekeni your sacrifice hapo. Muko how many? This is your family? Sawa. Wekeni mikono hivi.
Mnyoshe mikono yenu.
I blessed you today as you present your family before God.
Nimekubariki unapoleta familia yako mbele ya Mungu.
May God fulfill your dreams and visions.
Wacha Mungu akatimize ndoto zenu.
What has delayed will come at the right time.
Kile ambacho kimechelewa kiweza kufika kwa wakati ufaao.
May God restore you to your place.
Mungu akaweza kuwekeza mahali ambapo unafaa.
May God make you happy
Mungu aweza kufanya mwenye furaha
by revealing himself in a great way from now onwards.
kwa kujidhihirisha katika maisha yako kwa njia ya kipekee.
May you never lack.
Usiwahi kosa kitu.
May you never fall sick.
Usiwahi ngojeka.
May we never hear sicknesses in this family.
Usiwahi sikia magonjwa katika familia hii.
May we only hear prosperity.
Tutaisikia tu kufanikiwa.
May we hear good news.
Wacha tutasikia tu mambo mazuri.
May we hear celebrations.
Tukasikie tu kusherehekea.
No misfortune, no tragedy.
Hakuna misfortune yoyote. Hakuna mikosi.
Only prosperity will come to this family.
Ni kufanikiwa tu kutakuja kwa familia hii.
The children will become pride to the parents.
Watoto watafanikiwa na wakuwa wazuri kwa wazazi.
And they will become a blessing to the nation.
Watakuwa baraka kwa taifa.
And they will rise to become great.
Na watainuka kuwa wakuu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, you are blessed.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu umebarikiwa.
Go and witness the power of God walk with you in Jesus' name.
Amen.
Sasa hii familia tutaita ya nani? The Korils. Ko? Kolil, Li, L, Lil, Kolil. Kolil or Kolel? Kolil. Okay, fine. Kolil. Family is here. All the way from Masailand. Wekeni mikono hivi. I pray that in this city somebody will locate you
Naomba katika huu mji kuna mtu utakutana naye
and connect you to a door
na akaweza kukuunganisha na mlango ambayo itafanya ukaweze kucheka mwaka ujao.
that will make you smile next year. I pray that you're going to get a good job,
Naomba ukaweze kupata kazi nzuri, kazi ambayo inalipa vyema,
a well-paying job, and continue becoming pride to a lot of people.
na uendelee kuwa, ukaende kuwa baraka kwa watu wengi.
May God fulfill the desires that you have to prosper and to do very well.
Wacha Mungu akaweze kutimiza matamanio ya moyo wako ya kufanikiwa na kufanya vyema.
You are presented before God and you walk in the blessings.
Umewekwa mbele ya Mungu na utatembea kwa baraka katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and the rest of the children are blessed also in Jesus' name.
Umebarikiwa.
Aya, kujeni familia ingine sasa. Ah, okay. Aka nakajua sana. Wishi? You are? Oh, the neighbor. Nakajua sana aka. Aya, wekeni mikono hivi. You are blessed.
Umebarikiwa.
Next year,
Mwaka ujao
God will reward you
Mungu ataweza kutunza
for your hard work.
kwa kazi yako,
And you will end up smiling next year, not by this year.
na utaenda ukitabasamu mwaka ujao.
This family is blessed and you will do very well.
Hii familia imebarikiwa na utafanya vyema zaidi.
And the questions you've been asking God when
Na maswali ambayo umekuwa ukiuliza Mungu lini yataweza kujibiwa mwaka ujao.
will be answered next year. God will answer you, prosper.
Mungu atakujibu na utafanikiwa
And may you become a rich neighbor like the Samaritan guy.
na ukaweza kutajirika kama yule Samaritan.
Become rich in future in Jesus' name and become a blessing. Have reached riches, prosperity, good health, restoration, and questions answered next year that you've been having.
Afya njema na kurejeshewa, na maswali yamejibiwa mwaka ujao.
You are blessed. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Umebarikiwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Go there and see the hand of God shine.
Enda na uone mkono wa Mungu.
Amadi, uko na familia? Ah, kuja. Kuja vile ulivyo. Weka your sacrifice kwa simu. Anko, do you have any family? You are blessed, Amadi. God will be with you.
Mungu ako nawe.
God will prosper you.
Mungu atakufanikisha.
God will remember you.
Mungu atakumbuka.
And may the king that opened a book at night and promoted someone from the gate called Mordecai.
Na wacha mfalme ambaye aliweza kununua kitabu usiku akaweza kumuinua mtu katika hiyo familia ya Monica.
May your book be open next year.
Wacha kitabu chako kikafunuliwe mwaka ujao na ukaweza kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
And may you be promoted in Jesus' name. Okay. I know her. I know her.
Namjua, namjua.
Huyu ni nani? Oh, your sister. Nawajua tofauti, I didn't know. Now this one? Your son. Oh, good. Uko mbele ya Mungu, before God. Sawa, weka mikono hivi. Weka mikono hivi. You are before God. I bless you today as you present yourself before God.
Nakubariki leo unapokuja mbele ya Mungu,
I pray that you overturned.
hayo mambo yataweza kubadilishwa.
Next year is going to be a year that God will wipe your tears.
Mwaka ujao utakuwa mwaka ambapo atatoa machozi yako.
May God remember you.
Mungu akaweza kukumbuka, Mungu akaweza kurejeshea, Mungu akapigana na vita zako,
May God restore you. May God fight your battles. And may we have a reason to come to church every day to thank Him because of the victory He's going to give you.
na tukakuwa na sababu ya kuja kanisani kila siku kumshukuru kwa sababu ya ushindi ambao atakupea, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. It's done in Jesus' name. Karibu. Weka mikono hivi. God will bless you
Mungu atakubariki
for your commitment
kwa kujitoa kwako
and for your great hard work.
na bidii yako.
May God prosper you.
Mungu akakufanikishe, akakubariki.
May God bless you. May God fulfill your dreams and visions.
Mungu akatimize ndoto zako,
And I pray that God will increase your resources
na Mungu akaweza kuongezea rasilimali zako na akaweza kukuinua mwaka ujao.
and promote you next year. May He double what you earn.
Wacha akaweze kuongezea kile ambacho uko nacho,
And may He take you from that level of receiving
na acha akaweza kuchukulia katika hicho kiwango, kwa akaweza kufika kiwango cha kupeana, maana Mungu atakuongezea katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
to a level of giving, because God will increase you. In the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit, you are blessed in Jesus' name.
Umebarikiwa,
Aka katoto ninakajua na aka pia, lakini mwenyewe ndio sijui. Huyu ni wa nani? Oh, good. Haya, wekeni mikono hivi. And you are blessed.
umebarikiwa,
You are blessed.
umebarikiwa, umefanikiwa.
Prosper. May God change your environment next year
Mungu akaweze kubadilisha eneo lako mwaka ujao,
and create a new atmosphere of blessings
akaweze kutengeneza ingine mpya ya baraka na kufanikiwa.
and prosperity. You'll be happier more next year than this year,
Utakuwa na furaha tele mwaka ujao kuliko sasa, maana Mungu atakufanikisha, ataweza kukuangalia, atakuongeza, ataweza kupa kibali na utafanya vyema zaidi.
because God will prosper you, watch over you, increase you, favor you, and you will do very well, all of you. You'll be favored. In Jesus' name, you're blessed.
Umebarikiwa,
Joyce, you have also appeared. You'll prosper and do very well.
utafanikiwa, utafanya vyema zaidi.
You'll become pride to your parents.
Wewe utakuwa furaha ya familia yenu,
And one day they will ask you,
na siku moja watauliza nini lifanyika,
what happened? Because God has remembered you
maana Mungu ameweza kukumbuka
and God has prospered you.
na Mungu aweza kufanikisha,
And they will witness what happens when people are transformed
na wataweza kushuhudia kile ambacho hufanyika watu wanapobadilishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Ghost. Do well in life in Jesus' name.
Fanya vyema katika maisha katika jina la Yesu Kristo.
Okay. Toto kuja. Kuja hii side. Okay. God will bless you.
Mungu akubariki, Mungu akufanikishe, Mungu akukumbuke.
God will prosper you. God will remember you. I see you taking a journey
Ninaona ukichukua safari
that will fulfill the desires of your heart.
ambayo itatimiza matarajio ya moyo.
You are presented before God and you are blessed.
Umewekwa mbele ya Mungu na umebarikiwa katika jina la Baba, la Mwana la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Done in Jesus' name. Family moja hii. You are blessed. Okay, wekeni mikono hivi. Before God.
You come before God to prosper.
Nimekuja mbele ya Mungu kufanikiwa.
Pray for prosperity.
Naomba kwa ufanikio,
I pray for love.
naombea upendo, naomba umoja,
I pray for unity. I pray that you have one focus.
naomba mkaweze kuwa na mtazamio mmoja,
Because it is in your unity
maana ni katika hiyo umoja ambayo Mungu ataamrisha baraka.
that the Lord will command a blessing. I see there are a lot of blessings coming your way.
Naona baraka tele zikija kwenu.
Continue trusting God.
Endeleeni kuamini ya Mungu.
Continue praying to God.
Endelea kuomba Mungu,
Because next year will be different.
maana mwaka ujao utakuwa tofauti
And your levels will increase.
na kiwango chenu itaweza kuongezeka na kibali cha Mungu itakuwa kwenu.
And the favor of God will be upon you. And you'll become a blessing to many in Jesus' name.
Mtakuwa baraka kwa wengi katika jina la Yesu Kristo.
You are blessed in Jesus' name. Toto simama hapo. This way. Okay, do your hands like this. You will see, what do I want to say? Zerubbabel, this mountain will be leveled.
Haya, milima yote itawekwa tambarare.
God will level mountains for you.
Mungu ataweza kufanya milima yote ikaweze kuwa tambarare.
God will level mountains for you.
Mungu ataweza kunyosha hiyo milima.
The Spirit of God says, have no fear.
Usiwe na uoga.
God will move ahead of you.
Mungu ataweza kuwatangulia.
God will guide you.
Mungu atawaongoza.
God will watch over you.
Mungu atawaangalia na kuwatunza.
And in future, you're going to be blessed.
Na baadaye utaweza kubarikiwa.
And you'll be called blessed of God.
Mtaitwa wabarikiwa.
These children will become pride
Watoto hao watakuwa werevu
to the whole family and the whole clan.
katika familia yote.
And they will be noticed because of the greatness in terms of academics,
Watakuwa wanajulikana maana ya ukuu katika masomo yao.
and also where God will bless them and place them in future.
Na pale Mungu ataweza kuwaweka baadaye.
They will be positioned to places of greatness, and they will do very well.
Watawekwa mahali pa ukuu na watafanikiwa zaidi.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, you are blessed.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
You are blessed.
Umebarikiwa.
And whatever God promises,
Tuombea ukaweza kufanikiwa.
I pray that you're going to overtake many people from where you come from.
Utaweza kupita watu wengi mahali ambapo unatoka,
And they will ask you what happened.
na watakuuliza nini lilifanyika, na utawaambia
And you will tell them, there's a day I was blessed by a man of God.
kuna siku nilibarikiwa na mtumishi wa Mungu, na baada ya hayo maisha yangu yakaweza kubadilika, na hizo laana zikavunjwa,
And after that, my life was transformed. The curses were broken. The powers of darkness were detached.
nguvu za giza zikaondolewa,
And I was connected that day to the blessing of Abraham.
na nikaunganishwa siku hiyo katika baraka za Abrahamu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Ghost, you are blessed in Jesus' name. You are blessed.
Umebarikiwa.
There's a lot of greatness in you.
Kuna ukuu mwingi kati yako.
God created you to become great.
Mungu alikuumba ukaweza kuwa mkuu.
And I pray that God will start to connect you with the great people next year.
Naomba Mungu akuunganishe na watu wakuu mwaka ujao, ukaweze kufungua milango
May He open corridors where you will connect with who is who.
ambapo utaweza kuungana na watu wakuu,
And then let that be used
na wacha hiyo ikaweze kutumika ukaweza kufanya kupata pesa nyingi, maana uko na roho nzuri, roho ambayo ni ya kutoa,
to get you a lot of money. Because you have a great heart. A heart that gives. A heart that denies itself for other people to be happy.
roho ambayo inajitoa watu wengi wakaweza kupata.
You'll have to do good. You'll have to do good.
Utafanya vyema
But in terms of resources, you'll become a millionaire very soon.
katika rasilimali, utakuwa milionea hivi karibuni, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, in Jesus' name. You have the opportunity to become.
Amen.
Let God guide you. Hii ni familia yangu, should I say that? Okay, do this. I pray for you that God will guide you
Nakuombea ya kwamba Mungu akaweze kuongoza katika safari ya maisha,
in the journey of life. That like he was with Joseph,
kama jinsi ambavyo ilikuwa na Yusufu, atakuwa nawe na kuongoza na kukuangalia, akaweza kufanya ufurahi, akaweza kufanya ukaweza kufurahia pale mahali ambapo umetoka.
he will be with you. And he will guide you and watch over you and make you proud and make you pride to where you are coming from. You will shine like a star that will never be put off.
Utang'aa kama nyota ambayo itawaizimwa.
You will be a help to many.
Utakuwa mbele na kusaidia wengi.
You will be an answered prayer to many.
Utakuwa kama maombi yamejibiwa kwa wengi.
You will give to many.
Utaweza kupea wengi.
God will prosper you.
Mungu atakufanikisha,
Make you act as the best
Akafanya ukaweza kupata ile ambayo inafaa.
and make you enjoy the best.
Akaweza kufanya ukafurahie maisha.
You will never lie down because of a sickness.
Hautaweza enda chini sababu ya ugonjwa.
The Lord will give you perfect health
Mungu atakupea afya njema.
and fight every of your battle
Atapigana na vita vyako vyote
and fulfill the desires of your heart.
na akatimize chote ambacho unahitaji kwa moyo.
I have a feeling the Lord is doing something totally new in your next phase.
Ninahisi Mungu anafanya kitu kipya ndani ya maisha yako.
I feel there's a new beginning
Ninahisi kuna mwanzo mpya katika maisha yako.
in your next phase. You are blessed today before God.
Umebarikiwa leo mbele ya Mungu.
There is no misfortune or a tragedy that will ever come your way.
Hakuna mikosi yoyote ambayo itakutana nawe.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu umebarikiwa.
You are blessed in Jesus' name. Okay. Hii familia pia ni kubwa. Wapi mwenyewe? Hawasikii vizuri. Hey. Ezron. Familia yako inafika before the Lord and uko Slumberland. Yeah? What happened? Kuna kauchungu kidogo. Ah, utapona. Si unakuja ndio unabarikiwa ndio ugonjwa inaisha. Huh? Okay. Push a little bit this way. Mnaona your daughter vile amefanya vizuri kwa church. She's doing very, very well. We are so proud about her. She's committed. So, okay. Who is she? Nyote ni family moja. Okay, sawa. Okay, let me fanyeni mikono hivi. I want to make a prayer for you
Nataka kuwaombea
that as Nabal rose from a place of pain,
kama jinsi ambavyo Nabali aliweza kuinuka katika mahali pa uchungu.
rose to become great,
Aliweza kuinuka na kuwa mkuu.
you will rise
Hata nyinyi mtainuka
to overcome all the pain that I feel you have been going through.
kushinda uchungu yote ambao umepitia.
And the Lord will change your songs
Na Mungu ataweza kubadilisha wimbo wenu ukaweza kuwa wimbo wa kutia moyo.
to songs of encouragement. All of a sudden, I see like people who have woken up in the morning
Ninaona ni kama watu wameamuka asubuhi wakiwa na nguvu mpya,
with new energy, with new strength to soldier on a long journey.
wakiwa na nguvu mpya ya kutembea kwa safari.
You have a long way to go.
Uko na safari ndefu.
Just like Jacob was with God,
Kama vile Yakobo alikuwa na Mungu, atakuwa nanyi
he will be with you and he will watch over you and open doors for you that your family members could not open.
na atakuangalia na kufungulia milango na ambayo familia yenu haingefungua.
Wherever you shall go, may God bless you.
Pale ambapo utaenda, Mungu akubariki.
May God be with you.
Mungu akaweze kuwa nanyi.
May he fulfill your visions and dreams.
Mungu akatimize ndoto zenu na maono yenu.
And may you tell a story one day that you were presented before God and you are blessed for greatness.
Na wacha ukaweza kupeana hadithi siku moja ya kwamba ulipelekwa mbele ya Mungu na ukaweza kubarikiwa kuinuka.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
You are blessed in Jesus' name.
Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Your pain itaisha. Pain is gone. You are presenting yourself. Weka huko you are offering. I bless you today that you continue to do well.
Nakubariki leo ya kwamba utaendelea kufanya vyema zaidi, ya kwamba utapata kibali.
And you're going to find favor. One day you're going to meet someone that will notice you
Siku moja utakutana na mtu ambaye atakutambua
and will open for you doors that you have always desired to open.
na atakufungulia mlango ambayo umetamani sana kufungua.
As Spirit of God says, I'm about to make your life beautiful
Roho Mungu anasema niko karibu kufanikisha maisha yako na kurembesha.
because I'm a God that beautifies lives.
Maana mimi ni Mungu ambaye hurembesha maisha ya watu.
And sooner or later, beauty will define you.
Na hivi karibuni hiyo urembo itaweza kujitokeza.
Because everything about you will be beautiful.
Maana kila kitu kuhusu wewe kitakuwa kimerembeka.
And your family will remember
Na familia yako itakumbuka
to serve God is not in vain.
kutumikia Mungu sio tu.
May you shine like a star in Jesus' name.
Wacha ukaweza kung'aa kama nyota katika jina la Yesu Kristo.
Okay, you are blessed.
Umebarikiwa.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Aya. Nyinyi ni sisters ama you are coming encouraging each other in the Lord. Where is mom? Okay, do your hands like this. I pray that God will remember you
Naomba Mungu akaweze kukumbuka na kukubariki
and bless you and prosper you
na kufanikisha
and use the potential that you have
na kutumia ile nguvu ambayo uko nayo ukaweze kuwa baraka kwa wengi.
to become a blessing to many. You will bless many.
Utaweza kubariki wengi.
Right now you're getting encouraged.
Saa hii unaweza unatiwa moyo,
But in future, you're going to encourage many.
lakini baadaye utaweza kutia wengi moyo.
Because God will make you great.
Maana Mungu ataweza kufanya mkuu.
God will make you access riches.
Mungu atakufanya ukaweza kufikia utajiri.
God will make you access prosperity.
Mungu atakufanya ufikie hiyo kufanikiwa.
Where you are coming from, you have fought a lot of battles.
Pale ambapo unatoka, umepigana na vita vingi,
And God will take you to places
na Mungu atakupeleka mahali
and give you riches of Nabal
na kupea ile utajiri ya Nabali,
to make sure that you transform a lot of lives.
kuhakikisha ambao umebadilisha maisha ya watu wengi.
No calamity will come your way.
Hakuna mikosi itakupata, hautaweza kushindwa.
You will never see defeat. You will only see prosperity.
Utaona tu kufanikiwa.
Have no fear about getting stuck. You'll never be stuck in life.
Usiwe na woga wa kukwama, hautakwama katika maisha yako.
You will jump every handle. I see 100 meters handles. You'll jump every handle.
Utavuka zile handles zote,
Short distances and long distances. You will jump every handle.
zile ziko fupi na zile refu zote,
And the Lord will be with you.
na Mungu atakuwa nawe na utaweza kumalizia vizuri.
And you'll finish the race well. You're blessed in Jesus' name.
Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
All by yourself, Lois. You led us so powerfully. You're becoming powerful and powerful as you grow in the presence of God. I bless you today.
Nakubariki leo.
There is something that is called favor is in you.
Kuna kitu kinaitwa kibali kiko kwako.
You're favored like Joseph.
Wewe una kibali kama Yusufu.
They may try to fight the coat of many colors,
Anaweza kupigana na hiyo koti la rangi nyingi, lakini kibali kiko ndani yako.
but favor is inside you. You'll be favored in the city.
Unaweza kufanikiwa katika mji, katika vijiji,
You'll be favored in the village. Wherever you shall go, you will find favor.
mahali popote utakanyanga utapata kibali.
Even money will find favor with you.
Hata pesa itakuwa na kibali nawe.
Prosperity will find favor with you.
Kufanikiwa kutakuwa na kibali nawe.
Men will find favor with you.
Watu watapata kibali nawe.
Authority will find favor with you.
Na uongozi utapata kibali nawe.
You'll be called favored of God.
Utakuwa mbarikiwa na mwenye kibali.
And there is no one who is ever going to deny.
Hakuna mtu ambaye atakatana na kibali hicho.
Even the blind will see that you are blessed and you are favored.
Hata ambao ni vipofu wataona umebarikiwa na uko na kibali.
Favor defines you today. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, you are favored in Jesus' name.
Wacha kibali kikaweze kutambulisha katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
MK, you are a fighter. You are a fighter.
Wewe ni mpigana vita na wewe ukati moyo.
And you never give up. There are some things that you want to do back at home,
Kuna vitu ambavyo unataka kufanya nyumbani na Mungu atakupea rasilimali.
and God will give you the resources. Whatever you desire to do, back at home, you will do it.
Kile ambacho unatamania kufanya huko nyumbani utafanya na utaifanya zaidi vyema.
And you will do it great. One day you'll go back home,
Siku moja utaenda kule nyumbani
and they will be surprised how God can bless someone out of nowhere.
na watashangaa jinsi ambavyo Mungu anaweza bariki mtu kutoka tu mahali.
And many will desire your God.
Na wengi watatamani Mungu wako,
Because I have a feeling that all the days of your life,
maana niko najua siku zote za maisha yako utaishi katika nyumba ya Bwana.
you will live in the house of God. You will become a Samuel in the house of God.
Utakuwa Samueli katika nyumba ya Bwana na ukitumikia Mungu, na utakuwa usaidizi kwa wengi wale ambao wanahitaji,
And you will serve God. And you will be a help to many that are needy. But your basket will never run dry.
lakini kikapu chako hakitaishiwa, maana Mungu atakupea utajiri ambayo itawaisha.
Because God will give you true riches that will never run dry. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, you are blessed in Jesus' name.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu umebarikiwa.
Yes, and Njoroge Njuguna, the lawyer. May God visit you
Mungu akaweze kutembelea
and may God reward you.
na akaweze kukubariki.
I see kind of a payback time. Payback time is coming.
Ninaona kulipa kwako kunakuja, na rasilimali zinakuja, na utajiri unakuja, na fedha zinakuja.
And resources will come. And riches will come. And finances will come. I see there is a yearning like a deer pants for the waters.
Ninaona kama jinsi ambavyo the deer huwa ina stand for water,
For you to break through limitations.
ikaweza kuvunja ile limitation.
I prophesy in Njoroge Njuguna, open heaven for you.
Ninaomba ukaweza kufunguliwa mbingu
For the next 2.5 years,
kwa ile miaka miwili na nusu inakuja.
you will operate under heaven that is open.
Utaweza kutembelea kwa mbingu ambazo zimefunguliwa.
And there is no devil that will try to stop you.
Hakuna shetani ataweza kukusimamisha, maana Mungu atainua kiwango chako
Because the Lord will raise standards for you and flatten the enemy
na akaweza kupigana na shetani
that comes in like a flood.
ambaye huwa anakuja kama flood.
May you have no fear about the enemy or about the people.
Usiwe na woga na kuhusu adui.
You're blessed in Jesus' name.
Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Okay, you are blessed.
Njoroge, umebarikiwa.
You will go further than your uncles.
Utaenda mbali sana kuliko wajomba wako.
You will go further than your aunties.
Utaenda mbali kuliko shangazi zako.
You will go further than your parents.
Utaenda mbali kuliko wazazi wako.
You are blessed in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Umebarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mbugua, umebarikiwa.
Umebarikiwa.
You will do very well.
Utafanikiwa.
One day your family
Siku moja familia yenu itakuwa na furaha.
will be proud because through you, there's a blessing that will come to your family that will surprise them.
Itajivunia kupita kwako. Kuna baraka ambayo itakuja.
And they'll have a reason to say, we did know that our son can be used to make us access this kind of a blessing.
Watasema wakujua ya kwamba mwana wao angetumika kuleta baraka kama hizo.
Blessed in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
The Indian anointing, wale wanataka kwenda India, karibu. Nila, umebarikiwa, you are blessed.
Umebarikiwa.
God will watch over you.
Mungu ataweza kuangalia.
Ijaisha. Haya, God will watch over you, bless you, and may you do very well in Jesus' name.
Mungu atawabariki katika jina la Yesu Kristo.
Haya, chenda keti. Okay, mweke mikono hivi. Do your hands like this. Okay, you are blessed.
Umebarikiwa.
You'll prosper.
Utafanikiwa.
I see God has ordered your steps.
Mungu ameamrisha menendo yenu.
God is restoring you.
Anaweza kurejesha.
God is fighting battles for you.
Anapigana vita vyenu.
God is watching over you.
Mungu anawaangalia.
Prosper in all what you're going to do.
Mkaweza kufanikiwa kwa kila kitu ambacho mtafanya.
Be called great wherever you shall go.
Mkaitwa wakuu mahali ambapo mtaenda.
And may you become pride to your parents and where you are born.
Na waacha mkaweze kuwa baraka kwa familia yenu na pale ambapo mtaenda.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, you're blessed in Jesus' name.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Barikiwa.
Amina.
Okay. Catherine, do like this. You are blessed.
Umebarikiwa.
I feel you're not where you're supposed to be.
Nahisi hauko mahali ambapo unafaa kuwa.
This anointing is for you to increase speed.
Upako huu ni wa kuongezea hiyo haraka.
Speed of becoming.
Watu hiyo haraka itakuwa mingi.
You have a lot of potential, but you have not arrived.
Uko na uwezo mwingi lakini hujafika.
May God bless you and give you speed to rise with speed and fulfill your dreams with speed.
Wacha Mungu akubariki na kuongezea hiyo nguvu. Ukaweze kuinuka.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. You're blessed in Jesus' name. Aya, kujeni. Catherine, I mean, Josephine, come. Okay. Weka mikono hivi. I see that you're going to go very far. There is no limitation for you. I don't see any limitation. I don't see you stuck anywhere in the journey of life. The Lord be a light to your feet. There is no darkness that can stop you. Even where you see like you don't know exactly where you're going, the Lord will guide you. It is at midnight we have new beginnings. Is it when it is darkness, darkest, the light comes. And I feel in my heart that you're never going to be stuck in life. The Lord will increase you, give you money, give you favor, send you sponsors. You will never struggle in fees or house rent or materials. And one day you're going to drive your own car. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, it's done in Jesus' name. Mebarikiwa. You're blessed. You'll drive a car. When you're driving, you'll drive your own car. In Jesus' name. Yes. Yes. Yes, Caro. Okay. You're blessed. You're a star that is supposed to be shining even brighter.
Wewe ni nyota ambayo inafaa kuwa inaangaa.
With your son, you will do very well in life.
Utafanya vyema zaidi katika maisha.
I pray for prosperity.
Ninaomba kufanikiwa.
I pray for perfect health.
Ninaomba afya njema.
I pray that you're going to become pride to many people that will see you.
Ninaomba ya kwamba utakuwa baraka kwa watu wengi ambao watakuona.
And I have a feeling there is going to be transition that will come
Na ninahisi ya kwamba kutakuwa na mwelekeo mpya ambao utakuja,
that will make even your friends notice something about serving God.
ambayo Itafanya rafiki zako hata watambue kutumikia Mungu.
Because the Lord is going to raise you to levels
Mungu ataweza kukuinua kwa kiwango
where your neighbors cannot reach.
ambayo majirani yako hawezi fika,
Where your aunt is never reached, you're going to reach.
ambapo mashangazi wako hawajafika utafika.
What your parents never achieved, you're going to achieve.
Kile ambacho wazazi hawajapata utapata.
What your uncles never achieved, you're going to achieve.
Kile mjomba wako hajapata utapata.
I have a feeling there is a special anointing that has come upon you of overtaking.
Ninahisi kuna upako mpya ambao umekuja kwako.
You will overtake your family members.
Utaweza kushinda wanafamilia yenu.
The thought they have done very well,
Ingawa wamefanya vyema zaidi, utafanya vyema zaidi.
you will do better. You will increase more.
Utaweza kuongezeka.
You will prosper more.
Utafanikiwa zaidi.
And this is the anointing of overtaking.
Na hii ni upako wa kuweza kuovertake katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. It's done in Jesus' name. You are blessed.
Amen.
Go and write down what the Spirit of God has spoken. You have a lot of potential, Steve.
Uko na uwezo mwingi
And I have a feeling that that potential is yet to be mined.
na ninasikia huo uwezo uko hapa ukaweze kuweza kutumika.
God is going to show you his kindness.
Mungu ataweza kukuonyesha rehema zake
And you shall be favored wherever you shall go.
na utakuwa na kibali mahali popote ambapo utaenda, na utafanikiwa mahali popote utaenda,
And you shall prosper wherever you shall go. And you shall be a blessing to many.
na utakuwa baraka kwa wengi.
And God will raise standards for you and connect you to local doors and international doors.
Mungu atakuinulia kiwango na atakuweza kukuunganisha na milango ya ndani na ya nje.
Wherever you shall go, you shall be noticed.
Mahali ambapo utaenda utaweza kujulikana
And everyone that will notice you
na kila mtu ambaye atakujua
will translate to money.
na ataweza kukuelewa kama fedha.
Your brain is going to make you have a lot of riches in future.
Akili yako itakufanya ukaweza kuwa na utajiri mwingi baadaye.
Your breakthrough is in your thoughts.
Au utafanikiwa sana.
And you'll do very well in future in Jesus' name.
Utafanya vyema katika jina la Yesu.
Haya. Baraza. Fikisha jamii hapa, naona inaongezeka. Haya, karibu. Karibuni. Karibuni, it's blessed. Unaona kuishi kwa nyumba ya Mungu, mnaona malaika kila siku. You see? Haya, weka mikono hivi. You are blessed. Family that is blessed.
Umebarikiwa. Umebarikiwa.
Family of a priest.
Familia imebarikiwa.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Toto, ona vile kanataka kaombewe. You are blessed.
Umebarikiwa.
You are covered.
Umeweza kupata cover.
You prosper.
Utaweza kufanikiwa.
Ona hata kadogo. You will prosper.
Utafanikiwa.
You will do very well.
Utafanya vyema.
Many people will desire to live like you and stay like you,
Watu wengi watatamani kuishi kama nyinyi na kukaa kama nyinyi.
because you'll be called blessed of God.
Maana mtaishi, mtaitwa wabarikiwa.
Increase and never struggle in life.
Utaongezewa na utang'ang'ana na maisha.
Speak in one mind, one heart, one focus in Jesus' name.
Amina.
You're blessed.
Umebarikiwa.
Tumeombea kila mtu. Kuna mahali naenda after this na nasikia kama energy inaanza kuishaisha. Huh? Who and who? Oh, Apostle. Wewe hata baraka yote si imeshaingia tayari. Ah, enda chini basi. Enda chini. I pray for you.
Nakuombea
You're going to have a lot of stability in future.
utakuwa na kufanikiwa maisha ya baadaye.
And you're going to become a very stable family man
Utakuwa na familia njema
that will take care of his family very well.
ambaye atatunza familia yake vizuri.
In whose weakness will never be seen. You'll be like a Nathaniel
Utakuwa kama Nathaniel.
when it comes to marriage and business,
Ikifika kwa ndoa na biashara,
because God will give you a company and a business.
Mungu ataweza kupea kampuni.
They will find their work done on time.
Ataweza kufanya kazi imefanya.
Your word will be as good as what is written in the paper. You will do very well in life, efficiently.
Utafanikiwa katika maisha yako.
And that part of integrity, and also in terms of how you do presentations, the skill that God has given you will always make doors that academic papers could not open for you. May you go there and do very well, prosper, never lack money, drive cars, own houses in the city, employ many, and do very well in the future.
Ule ubunifu ambao uko nao, usikose fedha, ukaendeshe gari na ukaweze kuwa na manyumba, ukaajiri wengi na ukaweze kufanikiwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, in Jesus' name. Apostle, you are blessed.
Umebarikiwa mtume.
God took you from far
Mungu alikutoa mbali na alikuwa amekuficha na ameweza kufanikisha, ndiposa ukaweza kutumika kwa Mungu hata katika nchi geni.
and was hiding you and has processed you so that you can be used of God, even in a foreign country.
The power of God will shine upon you.
Nguvu za Mungu zitakuwa katika maisha yako.
And God will make you a CEO of your own.
Mungu ataweza kukufanya
Have no fear.
Usiwe na uoga.
Take a step of faith.
Chukua step ya imani.
Don't fear starting something of your own.
Usiogope kuanza kitu chochote chako.
In future, you will do very well and prosper.
Baadaye utafanikiwa sana. Utaweza kufanikiwa.
Because I see you managing yourself very well
Maana ukiendelea vizuri sana.
and you're focused and upright.
Na maisha yako yakiendelea vizuri.
Next year, may you be celebrated in Jesus' name.
Mwaka ujao wacha ukaweze kushangiliwa katika jina la Yesu Kristo.
So, Caro, you can take care of this. Where is she?